Na maumivu tu madogo madogo, ila haina shida, naendelea vizuri.
Aha. Na pengine ulikwenda hospitali na ukafanya check up?
Hapana.
Aha.
Kwenda hospitali.
Sawa. Nini pengine unaweza kutusimulia mazingira ya tukio ilikuwaje?
Mazingira jinsi yalivyokuwa, sisi kwanza wakati tuliingia uwanjani tulikuta mpira umeanza kama dakika 3 hivi au 4. Unaona? Tukatafuta sehemu ambayo haina mwingiliano na wenzetu. Tulijitenga ina maana. Lakini pale tulipokaa, baada kama dakika 5-6, kuna dada mmoja alikuja anaitwa Jessica Manji. Alishika chakula cha take away kwenye nani ya silver. Sasa alipofika pale alikuwa anafunga bango lile limefungwa, lakini akaweka chakula chini, akawa kama analinyoosha bango la nani la Temboni. Umeona? Ghafla tu yani akaangalia juu ndo akaniona mimi. Akaonyesha mazingira fulani kama mimi na yeye kama tunafahamiana, yani tunafahamiana kiundani. Umeona? Sasa Bigi vipi? Nikamwambia poa. Alo, niko nakutafuta kweli. Akapanda zile ngazi pale, akaja mpaka pale. Umeona? Sasa bwana Bigi, bwana hiki chakula bwana nimekuletea ule bwana. Umeona? Nikamwambia mimi mbona dada nimeshiba, ila nashukuru, asante. Umeona? Baada hapo akasema sasa wewe Bigi, mimi hiki chakula nimekutunuku, nimekuletea kwa kula hutaki kwa sababu gani? Nikamwambia mimi dada yangu asante tu nimeshiba. Umeona? Akafosi mpaka akafosi, yani akataka kukaa kwenye mapaja yangu. Umeona? Akakalia paja la kushoto. Kwanza nikaanza kukaa kama nikamwambia dada, mbona hivyo? Wewe sasa Bigi, hata mimi chakula umekataa hata kukaa hapa mimi. Kwani nitakudhuru nini? Sisi ni watani, hamna shida. Umeona? Kama nitakuwa nakukera basi nisamehe, ila naomba dada kwanza niache. Basi baada alipotoka hapo, hizo kauli alizokuwa anaongea Mungu mwenyewe ndo anajua. Akatoka akaenda pale walipokaa ndugu zetu akina Frenki. Frenki na Daudi Yanga na wenzake wengine wengine. Kwenye tenki pale, tenki jeusi. Akasimama kwenye ngazi chini, akawa kama kuna vitu anaongea. Umeona? Baadaye yule dada akaenda akajichanganya kwenye tarumbeta. Wakawa wanacheza. Umeona? Sasa kitu cha ajabu ambacho nilichokiona mimi, mpira ulivyokuwa mapumziko, wachezaji wameingia vyumbani. Yule dada akaja na watu kama 6 ambao mimi siwafahamu, lakini yeye alipofika pale alisema, bwana Bigi, mambo vipi? Bwana hapa nimekuja kama vile nimetamia, lakini bwana tusameane. Ila sasa kuna issue ikoje? Sasa tukae tuongee.
Hawa watu walikuwa ni mashabiki wa Yanga. Hawa watu ambao walikuja na Jessica walikuwa ni mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wamevaa jezi za Yanga wote.
Sawa.
Umeona? Sasa wakati alipoongea vile wale wenzangu wakasema, bwana sikiza, ng'ombe yangu Bigi sehemu alipo hapa. Mara kwanza mkuja kuelewa, kakataa, umekaa hapo umeleta miarusho, umeona mpaka unaondoka. Sasa hivi unakuja una watu unamuita pembeni muongee. Huyu hapa alipo haondoki hata hatua moja. Wewe kama una mazungumzo njoo hapa uongee. Basi wale ule dada kama vile aliingiza kuna kitu alitaka waongee hapo akasita. Wakaangalia na wenzake wakashuka chini pale kwenye ngazi wakawa wanaongea. Mwishoni walikuja nao anasemaje, si mwambie tu. Umeona? Wewe mwambie tu kama anaweza kutusaidia sawa, kama hawezi kutusaidia basi tutajua hapo hapo.
Sawa.
Umeona? Basi wakapanda ngazi ndo akaanza kufunguka yule dada. Bwana hawa umeona hawa mimi viongozi wangu.
Sawa.
Umeona? Lakini hapa kuna shida. Hii mechi bila wewe kutoka uwanjani, hii mechi sisi hatuwezi kushinda. Lakini kama ukitoka uwanjani, hii mechi sisi tunashinda. Umeona? Nikamwambia bwana ni sawa, lakini mbona unauliza vitu mimi sivielewi? Bwana sasa bwana sikiliza, sisi tumekuja hapa na hao viongozi wangu tunataka tuambie gharama yako shilingi ngapi na hawa jamaa zako mlizotumia kuja hapa uwanjani ili mtoke nje. Umeona? Mkitoka tu sisi game tunashinda. Sasa wametokea wengine wengine wanasema sasa wewe una maana sisi tutoke nje, unataka kutulipa, umeona sisi tuna ziki ya hela. Wewe achana na sisi.
Ndio tulipoanza kupishana Kiswahili na wale mabwana.
Aha.
Mimi nimenyamaza tu, nimenyamaza tu.
Sasa unadhani kwamba kwa nini walitaka utoke nje?
Yaani wao kwa upeo wao wanadai kwamba mimi ndo nazuia magoli.
Ah.
Wanasema yani mimi ninapokuwepo kwenye game zao huwa mara nyingi hawashindi.
Aha.
Na mpaka wachezaji wanaingia pale nani wanaingia vyumbani wanadai kwamba kabla hawajatoka vyumbani mpira kabla hujaanza sisi atakao tutoke nje.
Eh.
Basi walikuwa wakasema kama hutaki sisi tutakuonyesha. Kaambia hamna shida. Wameondoka. Sasa walipoondoka walienda kule wakina Frenki kule.
Eh.
Umeona, wakashuka chini wakawa kama kuna jambo wanajadili, walikusanyana kikundi. Mara tu wakachukua ile bati wakaja pale kwetu sisi ambao tupo tumekaa. Wakaanza kutushambulia.
Eh.
Umeona?
Eh.
Wametushambulia. Kwa bahati nzuri au yaani kwa bahati nzuri askari kumbe ile tukio waliliona.
Eh.
Inabidi wakimbilie kufika pale wakachana nyavu zile.
Eh.
Ndio wamekuja kutuokoa sisi. Umeona?
Ah.
Lakini kipindi hicho kuna watu wengi ambao yani wamepigwa vibaya sana kwa sababu walichokuwa wanakifanya, kuna wengine unakuta mpaka amezidiwa.
Eh.
Umeona? Yaani mtu unakuta kurusha ngumi sasa hawezi kujitetea, hawezi.
Eh.
Yaani wako wanapiga kama mwizi, yaani unajua kama mtu mkikamata mwizi tunachokuwa anakifanya.
Eh. Eh.
Umeona?
Eh.
Basi baada hapo wale askari kuja na sasa nyinyi mtatoa mkakae kule VIP, kuna viongozi wanaoita.
Eh.
Naambia si tiketi zetu za VIP lakini tumeamua kuja kukaa huku, ila kwa sababu ishakuwa hivi sasa hatuna mpango wa kuangalia mpira. Mara wachezaji ndo wanarudi uwanjani. Sisi ndo tunatoka, tumeskotiwa na tumeenda pale yetu kwa kituo cha polisi, tumechukua kituo cha polisi gari yetu, kituo cha polisi mpaka nje ya mji. Wasema huku bwana nyinyi mko salama, nyinyi nendeni.
Mm.
Ndio tumeondoka, lakini sisi kipindi cha pili hatujakiona.
Aha. Eh, bwana pole sana.
Nashukuru sana.
Mlikuwa wangapi? Unaweza kukumbuka kwamba mlikuwa wangapi ambao mlipata hayo matatizo?
Watu huwezi kukumbuka, ila washabiki wa Simba tulikuwa wengi.
Ah.
Ila sisi kundi letu tulikuwa kama watu watano.
Aha.
Watano,
Pole sana.
Nashukuru sana.
Kuna mashtaka yote labda ambayo umefungua?
Hili swala mimi siwezi kulizungumzia kwa sababu liko chini ya serikali.
Eh.
Sasa hivi tuangalie kwamba wao wataamua nini.
Aha.
Lakini sasa hivi mimi siwezi kuzungumza lolote juu ya mashtaka.